Lisika hoja wanaoendelea kubeza maendeleo ya taifa hili yanayoendelea kufanywa na rais wetu, kuhakikisha wasitumie udemokrasia aliyoonyesha Mama Samia vibaya kwa kuanza kuvuruga amani ya taifa letu, kwa kuondoa utulivu wa nchi yetu na kusababisha taharuki yenye hofu kwa taifa letu, pamoja na kupewa fursa na Mheshimiwa Rais ya kukosoa na kushauri. Hivyo ni wasihi wa Tanzania kwa sauti kali kabisa, Watanzania wote, kama wameshindwa kumheshimu Samia kama ndiyo nembo ya taifa letu, kama wameshindwa kumheshimu Samia kama ndo mama wa taifa hili, basi wamheshimu mama kwa utu wake, basi waheshimu kwa kupitia hofu ya Mungu, wamheshimu kama ndo amiri jeshi wa taifa hili, ili tuendelee kupata mambo mazuri kwa nia aliyoenda kuionyesha. Mbali na hivyo, ni wasihi tena Watanzania wote wenye mapenzi ya dhati kwa taifa letu, wenye mapenzi mazuri kwa nchi yetu, waendelee kumuunga mkono rais wetu na serikali ya CCM anayoiongoza, kwani amedhihirisha katika maeneo mbalimbali yeye ana uwezo wa kutuongoza. Sababu nyingi anazo amedhihirisha za kutuongoza. Uwezo na nia ya dhati kama Mtanzania mwenzetu ameuonyesha katika kuhakikisha kusikiliza kero mbalimbali za Watanzania. Niwaombe sana Watanzania, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kuwa na hofu ya Mungu. Sisi wenye umri mdogo kama sisi tunamchukulia Rais Samia kama mama yetu, basi tuheshimu hata ule utu wake, tuheshimu kama ni mwanamke wa taifa hili aliyoweza kuweka historia kubwa katika taifa hili. Tuendelee kumuunga mkono ili maendeleo yaendelee kuja kwa kasi. Kwa hivyo basi niseme na kwa kumalizia, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tupe mwongozo Mungu, utusaidie vijana tuwe na mawazo chanya, Watanzania wawe na tafakuri chanya katika kuhakikisha wanalisaidia taifa letu kupiga hatua za kimaendeleo, na tuendelee katika kuimarisha masuala mbalimbali ya kiuchumi. Kwa hayo niseme, waandishi wa habari, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.